Sorry. Eh? Sasa tumeshafika mwafaka na jambo letu tumeshaliweka sawa.
Ndio. Yes. Ndio.
Huyu bwana yeye bei yako si milioni 9.
Ndio, milioni 9.
Huyu bwana yeye amekubali milioni 16.
Ndio.
Nishamweka sawa vizuri tu. Kwa hiyo kwenye 16 mimi sitaki cha udalali, sitaki cha mgwangira, sitaki cha nini. Wewe tu unachotakiwa kukifanya ni kuchukua hiyo 9 yako, 10 nani 7 yangu unanikabidhi. Sawa sawa?
Hapana.
Kaka, dili tamu hilo usinisahau.
Hapana.
Hapana nini sasa? Wewe msogee. Hapana kwa sababu.
Haiwezekani mimi nichukue 9 afu uchukue wewe.
Sasa unataka uchukue ngapi?
Wewe chukua 2 tu inatosha.
Usicheze na dalali, huwezi kujua mteja kampataje. Mpe haki yake.
Sasa gari yangu bwana.
Subiri tu dakika moja. Sawa, wewe gari si kwako ulikuwa unajua hizo habari? Mbona unang'ang'aniza hivyo vitu?
Sasa si imeongezeka dau bwana.
Bwana sikiliza bwana, tusifike hatua mbaya. Mimi nitakuja nikuzuru kwa sababu mimi mwenyewe mtu mbaya vile vile. Usinichanganye. Umeelewa? Mimi nataka upokee hiyo hiyo 9.
Hapana.
Kwenye 16 wewe chukua 9, alafu mimi hiyo 7 si yako.
Kama unauza uza.
Wewe kama unauza, mbona tunabishana rafiki yangu mpaka tupotezeane muda rafiki yangu, eh?
Haiwezekani. Basi.
Mpaka tupotezeane muda.
Basi.
Hapo unatia saini hapo. Unatia saini mambo mengine yanakwenda sawa sawa.
Sawa bwana.
Umekubali eh? Onyesha tabasamu bwana. Okay? Sio onyesha sasa, sio kila mtu ajue. Sawa sawa.
Sawa.
Tamam? Okay, kwa sababu kaenda. Yule mteja wangu. Mteja wangu kwa wapi?
Mimi nitajuaje? Mteja umekuja naye wewe. Mimi nitajuaje sasa?
Mteja! Mteja wangu kwa wapi? Bro, au kuna mambo ya kishirikina yanafanyika hapa?
Labda yuko chini ya gari. Yuko chini labda anakagua.
Ah, jamani. Jamani, nitawatawanya utumbo. Nitamtawanya mtu utumbo.
Mteja umekuja naye wewe.
Yuko wapi sasa mmenifichia mteja wangu?
Nani? Uza. Uza.
Good night.
Hakuna sababu ya kuchemka. Siku zote mfuata nyuki hula asali.
Na hakuna sababu ya kumng'ang'ania. Wanawake wapo wengi.
Sawa, wanaweza kawa hapo wengi, lakini wote sio Rozi.
Mimi naona kwa kuwa mwenyewe kaiandika tuipeleke. Ikishindikana hapo ndio basi.
Hakuna sababu ya kuchemka. Akikataa tunaenda tena, akikataa tunaenda tena, akikataa.
Mimi siendi. Alafu tusiwe kama wajinga. Inaelekea kumi kumi za barua hizo wanatafuna pamoja.
Subiri.
Kakamilisheni yalikuwepo humu. Afu mshakamilisha mje kuoa.
Barua imepokelewa. Barua yenu imepokelewa na mnatakiwa kuandaa yafuatayo: mahari milioni 1, ng'ombe mmoja, kilemba cha bibi, dunia 5, shuka la mama, pombe ya baba, kitenge cha uzazi, mbuzi wa baba mlezi. Kukamilisha ndio kukabidhiwa mke.
Sasa huyo mke au tunanunua bombadia?
Kote ndio hivyo hivyo. Cha msingi, ikiwa tunaona mahari ni kubwa, tukaombe kupunguziwa au tukalilia hela.
Tukaombe kupunguziwa, hatutamudu.
Sawa.
Pia tuombe kulipa kwa awamu.
Huyu anakomoa. Haina haja. Tukae kimya, watakuja tu. Mimi sihusiki tena.
Mashu, kama nilivyosema mwanzo, ikiwa tunaona mahari ni kubwa, tukaombe kupunguziwa.
Ndugu yangu, nenda kamalize haya mambo. Mimi naona udugu wetu wa kuombana unatufaa sana.
Ba! Mimi ni ndugu yenu. Ukisema ndugu tu inatosha. Habari ya kuombana sipendi.
Nisamehe.
Ah. Hii saa mbovu eh?
Kwema.
Kwema shebebe. Tupo hapa tunachakalika.
Unaona? Sasa shemeji, mambo yamekuwa magumu. Barua imekubaliwa, lakini mjomba wako yule anakomoa. Anavyovitaka havitekelezeki, vina thamani ya milioni 3. Na ninavyokuambia hivi Kingo ashaga hivi. Japo kuna lile bugere zetu limeenda kuomba punguzo.
Punguzo?
Punguzo.
Haiwezekani.
Shemeji.
Niambie shemeji.
Ah. Ndio hivyo tena, naelekea huko kwenda kulia hela. Mahari yako imefika shilingi milioni 3. Kulingana na hali zetu tutashinda.
Nani shemeji, nikwambie. Mjomba wangu yule mimi namjua. Nitafutie shilingi hiyo 100,000. Anachanganyikiwa yule na ndoa inafungwa hapa.
Kutoka milioni 3 mpaka shilingi hiyo.
100,000.
Yaani vurugu zote njaa zile.
Sawa. Mimi nafuatilia jambo lenu. Lakini tonge la ugali ulionipiga usoni sintokaa nikasahau. Mimi ni mwanaume.
Pole shemeji yangu. Nisamehe shemeji wewe. Yaani uzania ndiye wala siye.
Sawa.
Haya.
Yule mzee kapokea mahari.
Unaona? Atakuwa amepokea au amekataa?
Kwa ninavyomjua mimi yule atakuwa amekataa. Na mimi msimamo wangu uko pale pale, tususe.
Mkeka umechanika. Umekosea kubashiri.
Kwa hiyo amekubali.
Siwezi kusema amekubali, isipokuwa mimi nimekutana na Rose njiani, akanambia tukiwa tuna kama 100,000 hivi mambo yanaisha. Hivyo sikuona umuhimu wa kuendelea na safari.
Kwa nini hujasema mapema? Kwa nini unasumbua akili yangu? Unanitia ujinga.
Samahani Mashu, haikuwa kusudio langu. Habari yako mzee?
Naona mmeshindwa eh?
Hatujashindwa baba. Tunajikusanya.
Nyie leteni utani, mtambulia jivu. Pale kuna barua kama 8.